Wakizungumza na EATV, waathirika wa tukio hilo wanasema mtu huyo amekuwa akiingia kwenye nyumba zao na kuwaingilia kimwili kwa nguvu na baadaye kuondoka bila kuchukua kitu chochote kwenye nyumba zao.
Yaani yeye anakuja tu yani kwa mazingira tu yani ya kawaida, anaingia tu yeye mwenyewe. Oni sura make alipo nanilia akawa amewasha simu yake. Alipowasha simu ananiambia usinitazame, usinitazame. Nikamwambia sasa wewe nani, si useme, hupasi kujua. Kwanza akaniuliza una watoto? Maana nilikuwa nimelala pale na watoto. Kuna mtoto wa kaka na wa dada. Akaniuliza una watoto? Nikamwambia yeye ninao. Wangapi? Watatu. Baadaye akaniambia usiniangalie tena, usiniangalie. Baadaye alipomaliza kuna nini hivyo akawa ameondoka. Kwa kweli sikubahatisha hata kumuona. Ndio hivyo akawa amenibaka. Baadaye akamaliza akaondoka, ananiambia hivi, naomba hela. Nikamwambia mimi sina hela. Naomba hela, wewe unaishi na nani hapa? Nikamwambia naishi na mama. Yuko wapi? Mama hayupo, naishi mwenyewe. Naomba hela. Nikamwambia mimi sina hela. Baadaye akawa ameniambia nachukua simu sasa, maana kule muda alifika akachukua simu yangu akawa ameizima. Baadaye akanirudishia simu.
Kuwa nimesinzia. Kwa baadaye nikawa nimeshtuka. Nilivyoshtuka ameshafungua ule mlango wa chumbani anataka kuingia. Yaani alivyotaka kuingia la tukawa tumekutania kwenye ule mlango wa chumbani. Tukawa tumeanza sasa pale kuna nili kuvutana, anasukuma mlango kwa nje na mimi nasukuma mlango kwa ndani ili asiingie, huku napiga kelele. Nikapiga kelele. Nilipiga kelele kweli, nilijitahidi kupiga kelele maana ilikuwa ni usiku saa 7. Nilikuwa nimelala na wanangu.
Diwani wa viti maalum wa kata hiyo Victoria Ndaki anasema wameanza kufanya vikao kwa ajili ya kuwatambua wanaofanya vitendo hivyo, japo jeshi limezuia kutokana na sababu za kiusalama.
Vikao vingi tumekuwa tukikaa, vikao vya kitongoji, jitihada za wananchi wengi kwenye vikao wamekuwa wakiomba kwamba tupige kura za maoni ili tuwabaini, lakini sasa upande wa serikali, tuseme kwenye jeshi la polisi, hicho kitendo walikipinga cha kupiga kura kwa ajili ya kuwatambua hao watu, na kwamba kutakuwepo uvunjaji wa nini, wa amani, kwa sababu mtu akibainika, wananchi kwa hasira walizonazo watakwenda labda wakazuru pale, au wachome nyumba moto, au yeye mwenyewe huyo mtu amzuru.
Mkuu wa wilaya Geita Wilson Shimo ameagiza serikali ya kata kwa kushirikiana na serikali kuu kuanza uchunguzi ili kuweza kuwabaini watu wanaofanya vitendo hivyo.
Nimewaona kina mama hao na kuongea na viongozi wa hapa Nzera na wameshuhudia kwamba haya matendo yanaendelea hapa hapa Nzera, vitendo ambavyo si vya kiungwana na si vya kiutu. Serikali ya kata, serikali ya kijiji na sisi serikali kuu tunaanza kufuatilia kwa ukaribu zaidi mienendo na tabia ya watu wanaofanya vitendo hivyo dhidi ya hawa kina mama, na yeyote atakayepatikana, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.
Kutoka hapa mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.